Bwana BROTHER K ambaye ni mchekeshaji maarufu anayetumia rafudhi ya Kiha ameweka bayana kwamba yeye si wa kabila hiyo na kubainisha kwamba kabila lake halisi ni Mngoni na jina lake kamili ni Andrew Ngonyani, ambako amesema kwamba aliamua kuigiza kama Muha kutokana na kuvutiwa na watu wa kabila hilo. BROTHER K ambaye kwa sasa ni miongoni mwa wacheza komedi maarufu kwelikweli na wenye mashabiki wengi ndani na nje ya nchi, amesema kwamba hakuwahi kufikiria kama angekuwa mwigizaji kutokana na kwamba mapenzi yake makubwa yalikuwa ni kwenye muziki, lakini alifanya kazi ya muziki kwa muda mrefu bila ya kupata mafanikio, jambo lililopelekea ageukie fani hiyo ya uigizaji. Anasema kabla ya muziki aliwahi kuwa mcheza mpira ambako nako alihangaika kutafuta mafanikio ambayo hakuyapata, lakini cha ajabu zaidi ni kwamba mara tu alipoamua kujikita kwenye komedi akashtukia umaarufu umekuja kimiujiza. Kama wewe ni mfuatiliaji wa komedi za BROTHER K, nadhani utagundua kwamba jamaa anaigiza kama mtu fulani fara hivi, wakati mwingine akifanya vitu ambavyo kwa kweli ni vinachekesha, na mwenyewe amelizungumzia hilo akisema kuwa hapo ni kwa sababu yuko kazini tu, lakini kiuhalisia yeye ni msela sana. Amesema hata kwenye mazungumzo yake hupenda zaidi kuzungumza kisela, na hata kama utamkuta amekaa na watu wazima wenye heshima zao, basi atajitahidi kuongea nao kibusara, lakini hilo halimfanyi wakati mwingine kuacha kuchomekea maneno ya kisela kwenye mazungumzo yake. Kama wewe basi mpenzi mtazamaji wa MMAKA TV ni shabiki kindakindaki wa BROTHER K, hauko peke yako, kwani BROTHER K ni kipenzi cha watu wengi, na hata marehemu King Majuto aliyekuwa mchekeshaji nguli na mahiri kwelikweli alishawahi kuweka wazi mara kadhaa kwamba kati ya wachekeshaji wanaomvutia zaidi hapa nchini ni pamoja na BROTHER K. Na mtu wangu wa nguvu, endelea basi kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe ili kuzidi kuwa kwenye familia yetu, huku tukikukumbusha kuwa MMAKA TV ndo habari.